Naam, moja kati ya vitu ambavyo vina trend sasa hivi, hii ni video ambayo ina recirculate. Nikisema ina recirculate maana yake ni issue ambayo ilisha happen, lakini hii video sasa hivi imeanza tena kutrend upya, na nataka nikufahamishe kwamba inahusiana na nini na nini kimetokea na reaction ya watu huko mitandaoni imekuwaje kuhusiana na issue ambayo imetokea. So kuna bidada anaitwa Kidoa Salum, huyu bwana au Tima. Kwa wale watu ambao wanatazama series ya Huba DSTV basi watakuwa wanafahamu kwamba kuna bidada anaitwa Kidoa Salum au Tima. Ni bidada ambaye ni mrembo sana, ni bidada ambaye anajua kuigiza, lakini kwa mara ya kwanza kabisa tunamuona alikuwa kama video vixen katika wimbo wa Nay. Nadhani utakuwa unaikumbuka moja kati ya track ambazo zilifanya vizuri sana kutoka kwa Nay wa Mitego kitambo hiyo. Bwana mwaka 2011, 12, 13 hivi, nadhani kitu kama hicho. Ni nyimbo ya long time by the way. Bwana, hii ngoma ilikuwa inaitwa Akadumba. Nadhani utakuwa unaikumbuka nyimbo ya Nay inaitwa Akadumba. Kama hujawahi kuicheki wewe ni mtoto wa 2000 unaweza ukacheki YouTube utakutana nayo. Sasa humu ndani bwana kuna huyu bidada mrembo sana Black Beauty anaitwa Tima au Kidoa. So huyu Kidoa bwana amefunguka katika kipindi cha Diva pale Lavidavi na ameeleza kwamba hapo awali kipindi hicho Harmonize bado yuko WCB, kabla hajajitoa tu kipindi cha mwishoni mwishoni anataka kujitoa WCB, alijaribu kumapproach huyo binti. Yani kwamba Harmonize alikuwa anamtaka, anataka kumtongoza, lakini binti akamchomolea. Na Harmonize bwana, trick ambayo aliingia nayo hakwenda direct kwamba labda akukonesha konesha, yani kwa sababu angekuwa anataka kuonana naye huyu binti, obviously kwa kipindi hicho alikuwa bado video vixen, angemwambia tu kwamba bwana, nataka kuna video yangu nataka usogee hapa tuzungumze, nataka ufanye. Of course binti angeenda, lakini Harmonize hakutaka kupita huko, alimwambia tu yeye ana mazungumzo naye personal. Umeona, yani ana vitu anataka kuongea naye. Na kwa mujibu wa binti bwana, akataka kujua kwamba ni nini hicho ambacho anataka kuzungumza naye. Harmonize aka-insist au akasisitiza kwamba nataka nionane na wewe tuzungumze. Kwa hiyo binti akasema kwamba kama hauwezi ukaniambia hata muktasari kwamba ni nini unataka kuzungumza nami, basi sitokuja. Kwa hiyo hapo ndipo alipoishia. Kwa hiyo hiyo interview bwana imesambaa sana sasa hivi huko mitandaoni na watu wamekuwa wanaizungumzia sana na comment zimekuwa ni nyingi sana kwa kitu ambacho binti amekizungumza kumhusu Harmonize Konde Boy.
Ukiachana na huyo tukija kwa Konde Boy. Konde nakumbuka kuna siku alinipigia.
Umeona bwana, hapo ndo alivyoanza kuzungumzia kisa cha Harmonize.
Safi, we nani? Konde Boy hapa. Konde Boy yupi?
Umeona bwana, so akawa anaelezea jinsi ambavyo Harmonize alivyomcheki, wakaanza kuzungumza.
Hivyo. Oh, unasemaje? Nilikuwa nataka kukutana na wewe. Sasa na mimi? Yes, nilikuwa nataka kukutana na wewe na yeye. Kwa issue gani? Akawa anajikanyaga kanyaga. Nikamwambia basi ya kukutana na mimi, wewe kukutana na mimi.
Kwa mpaka leo mmewahi kukutana?
Hatujawahi kukutana.
Yeah, so hivyo ndivyo ambavyo binti alivyoelezea situation hiyo ambayo ili happen kati yake yeye na Harmonize, akidai kwamba Harmonize bwana alitaka kukutana naye, lakini Harmonize hakuwa amefafanua moja kwa moja dhamira ya yeye kukutana na huyo binti ilikuwa ni nini. Kwa bidada ikabidi amkatae kwa namna moja au nyingine, na mpaka leo hii hajawahi kufanya kazi na Harmonize, hawajawahi kukutana face to face kuzungumza chochote. Kwa hiyo kwa mujibu wa yeye mwenyewe anahisi kwamba huenda inasemekana kwamba labda Harmonize alikuwa anataka vitu vingine tofauti na mambo ya kazi. Umeona bwana. Na inawezekana pia vile vile labda binti alimkoti vibaya tu Harmonize, labda Harmonize alikuwa anataka huyu binti aonekane katika video yake, lakini Harmonize alivyoona kwamba binti hataki kukutana naye akaona kama vile ana mashauzi, ikabidi afanye mambo mengine. So yote hayo yanawezekana, lakini kwa mujibu wa wadau mitandaoni, watu wanakuambia kwamba bwana nyie, kuna mtu hapa amepost hiyo, huyu Kado Media amepost akaandika kwamba bwana nyie, Kidoa aongea ukweli, Harmonize hajui kutongoza, yeye anatoa oda tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Sasa hapa comment zimejitokeza nyingi tu. Kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba sasa kama hajui kutongoza ilikuwaje akamtongoza? Kuna mtu ameandika hivyo kwa mdogo kwamba sasa hapo alikutongoza nini? Mtu alikuwa ana ajenda ya kuzungumza na wewe. Je, umetongozwa? Hivi hao wadada wanajikutaga nani? Alafu ukute mnategemea kucha tu. Alafu ukute mtengeneza kucha tu anakula utelezi. Kuna mtu ameandika hivyo.
Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba kwani ametongozwa? Kutongozwa kuko kumeanzia wapi? Hebu waache mambo yao. Kwa mtu amesema kwamba bwana, wanawake wanasema kwamba mwanamke hatongozwi, aache ushamba sasa. Aache kutafuta hela, aache kutafuta hela, aanze kupoteza muda, akili. Na wanawake walivyokuwa wengi, hebu acheni hayo mambo. Kuna mtu hapa amekuja ameguna tukasema du. Haya, kwa ndio sababu bwana, wasichana wengine bwana, huu ni ushamba sasa. Haya mambo kweli ya kuja kusema kwamba yeye Harmonize alikuwa anamtaka kweli. Kwa mtu amekuja amesema kwamba bwana, huyo ndo yao yao. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kwani kutongoza kuna formula? Hebu aache ujinga huyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, alijuaje kama Harmonize alitaka kumtongoza wakati tu alitaka kuonana naye? Umeona? Yeah, of course katika conversation ambayo huyu bidada ameielezea, Harmonize alikuwa tu anataka kuonana naye. Sio kwamba alikuwa anataka, alimtongoza kwamba anamtaka, alimwambia kwamba mimi nakutaka nakupenda na nini, nimevutiwa na wewe. Nope. Konda alimpigia simu tu akitaka kuzungumza naye. Lakini bidada bwana katika interview ame-express kama vile labda Harmonize alikuwa anataka kumtongoza. Okay? Kwa mtu mwingine amekuja hapa amecomment kwamba je, sasa huyu dada alijuaje kama Harmonize alitaka kumtongoza? Kwa mtu kwamba bwana, mbona aibu naona mimi? Kwa mtu kwamba kumbe hawa wasichana wa siku hizi wakiitwa tu tayari umeshawatongoza. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, hapo hana lolote, anataka kiki tu, wala hajawahi kupigiwa simu na huyo Harmonize ukute. Kwa mtu kwamba bwana, huyu bibie akiongelewa Haya. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, huyu dada haya mambo anayoyafanya bwana ni ya kishamba. Kwani hapo ametongozwa kweli au alikuwa aliitwa tu? Umeona? Kwa ndio sasa siku hizi kuna mtu anatongoza kweli? Hebu tuanzeni hapo kwanza. So hizo ni comment za wadau huko mitandaoni kuhusiana na hiyo habari ambayo imejitokeza huko katika mitandao ya kijamii, katika social media, hususan tunazungumzia hapa Instagram huko kuhusiana na kitu ambacho bibie video vixen wa Nay wa Mitego Akadumba alichokizungumza kumuhusu Harmonize. So it is what it is. Unavyoona hapo wewe, unahisi kwamba kweli huyu Harmonize alikuwa na nia ya kumtongoza au binti amejiongeza tu, amemuhisi vibaya? Harmonize alitaka kuonana naye. Je, unahisi kwamba kweli alitaka kumtongoza au la? Kama the way ambavyo yeye alivyozungumza. Yeah. Ukiwa kama mdau unaweza kutuwekea na wewe pia maoni yako hapo chini katika comment section. Tumesoma comment za wadau ambao wamejitokeza katika video hiyo ambapo imesambaa huko mitandaoni, the way ambavyo walivyozungumza. Lakini na wewe pia ukiwa kama mdau, tunataka utuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.